رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatul ahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia katika hadithi yake adhim, almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldha'if, kwamba mu'min ambaye aliyokuwa yuko mkakamavu, basi mu'min huyu anakuwa ni bora zaidi kuliko mu'min aliyokuwa yuko dhaifu, kwa sababu dini yetu ni dini ambayo inahitaji rijal, vijana na watu ambao wakuweza kuisimamia dini hii na kuitetea dini hii kwa kupigana jihad na vile vile kuipeleka mbele katika sura tofauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaona katika maisha yake yote ametueleza na ametufahamisha kila lile ambalo tunatakiwa sisi tulifahamu na tulijue, na ndio maana imekuja hadithi hii adhim kwamba kuonyesha na kuwatia watu raghba katika kuiweka miili yao katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Na tukitazama na tukizungumzia hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaona kwamba vijana wengi na watu wengi ndio hujalia mwezi huu ni mwezi wa kufanya mazoezi. Hili ni jambo ambalo linakubalika kisheria na hakuna mtu ambaye yote anaweza kulipinga, lakini lazima tuangalie huu mwezi mtukufu wa Ramadhani vipi mtu ataweza kuutumia. Leo kwamba kuna baadhi ya watu wanaofanya mwezi huu kwamba ndio mwezi pekee wa mtu kufanya mazoezi, anaacha kusali tarawehe, anaacha kusoma Qur'ani, anaacha kukaa itikafu msikitini na kufanya ibada tofauti za kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na badala yake anaotumia muda wake wote katika kujenga mwili wake, lakini huku anakosa vitu vingine vikubwa kabisa ambavyo lau kama ingekuwa mmoja wetu anafahamu yaliyokuwemo katika mwezi wa Ramadhani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia angetamani mtu kama huyu kwamba mwaka wake mzima uwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mazoezi hayakatazwi, lakini sheria yamewekea utaratibu. Mtu hawezi kufanya mazoezi iwe ni mwanamke au mwanamme halafu akawa anafanya mazoezi hali ya kuwa sehemu zake za siri zinaonekana, au ikawa anafanya mazoezi pasi na kujistiri. Baadhi ya wanaume wanavaa vichupi, baadhi ya wanaume wanavaa vipensi ambavyo viko juu ya magoti yao, na kisheria kwamba mtu anakuwa huyu yeye kwa utupu. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofanya mambo kama haya, basi inakuwa wewe maana yake unajikosesha zile rehma za Mwenyezi Mungu, unajikosesha kupata nadhara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yattali'u ala ibadihi fi kulli lailatin min Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatazama waja wake kila siku ya usiku wa mwezi wa Ramadhani na kuwasamehe watu madhambi makundi kwa makundi. Sasa wewe ikawa Mwenyezi Mungu anakuangalia hali ya kuwa umekaa katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri, wajistiri, wanawake wanatoka wanakwenda katika sehemu za bichi au sehemu za kufanya mazoezi, hali ya kuwa wamevaa nguo zinawabana, hali ya kuwa baadhi ya viungo vyao ambavyo havitakikani vionekane na watu wengine vinaonekana. Kwa bila shaka mambo haya yote yatakupelekea kama wewe ni Muislamu kukosa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yatakupelekea wewe uweze kuwa ni mahjubu, kuweza kuzuilika na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yatakupelekea wewe uweze kukosa fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo kaziandaa na kuziweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao unahitaji mtu kwamba atambue kwamba ni mwezi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote ambayo aliyokuwa anayafanya asiyompendeza Mwenyezi Mungu katika miezi isiyokuwa Ramadhani, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aufanyie ihtiram au pe heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kwamba na yeye angalau aweze kuingia katika jopo la watu ambao watakaopata maghfira, ambao watakaonyanyuliwa daraja, watu ambao watakaoweza kutakabaliwa zile amali zao, kwa sababu kuna watu watafunga lakini hawatopata katika malipo yao, hawatopata malipo katika funga zao isipokuwa kukaa na njaa na kukaa na kiu tu. Unakaa pengine unamsengenya huyu, unamsema huyu, unamfanyia maovu huyu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kufanya ibada na ni mwezi ambao wa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukajitengea wakati tukafanya mazoezi, lakini katika utaratibu ambao sheria unaokubali, katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anaoridhia, na vile vile isiyo mazoezi ni sababu ya vile vile kutufanya nini, kutuweka mbali na kufanya ibada na kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kukaa itikafu na mambo mengine ambayo yanampelekea mja aweze kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata malipo makubwa ambayo yaliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuyatekeleza yale ambayo anaridhia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakabalie amali zetu, atusamehe madhambi yetu pamoja sisi na wazazi wetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.